Hufanyi shughuli za maji peke yake, ni pamoja na usafi wa mazingira. Yaani unatoa maji kwa njia mbalimbali, lakini huyu mtu unamfundisha pia kwenda kutumia hayo maji. Sasa katika kutumia kuna mambo mengi, kuna kupikia, kuna kuoga, kuna usafi wa nguo na hivi, lakini kuna kulima bustani na mambo mengine. Sasa katika hii tumekuja na aina mbalimbali za vyoo ambavyo ni affordable. Tuna choo lakini tuna bafu. Hizi zinatusaidia katika mambo ya sanitation. Unaposema water sanitation and hygiene, unataka kuzungumzia kwamba maji, afya na usafi wa mazingira. Kwa hiyo lazima kuwe na package inayojikamilisha. Hapa tunayo aina ya choo. Choo hii ni choo affordable, yani ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kuwa nayo, lakini ina kiwango cha usafi. Imefika wakati mtu anapigwa faini ya kutokuwa na choo, faini ya shilingi 50,000. Analipa hiyo pesa, lakini na choo lazima aende akajenge. Lakini kumbe kwa njia hii rahisi kabisa, kwa jamii hizo za vijijini wanaweza kawa na choo yao. Choo hii ni ya shimo, inatumia bati hizi tatu, lakini hii ni slabu ya simenti pamoja na hii ya chini ya simenti, ambapo hata mfuko mmoja wa simenti haujaisha mahali hapo. Lakini hiyo choo pamoja na kwamba ni ya shimo, haina harufu kabisa ukiingia humo ndani. Kuna siri katika kutengeneza hivyo vitu ili isiwe na harufu. Kwa nini haina harufu wakati vyoo vingi tunaona vina harufu? Ni kwamba kuna bomba lile la kutolea hewa ambao watu wengi sana wameweza kumudu kuweka kwenye nyumba zao, lakini ambacho hawajafaulu ni location. Ile bomba lina mahali pake ambapo unatakiwa uliweke. Bomba la hewa chafu katika choo lazima ulielekeze upande ambako jua linatokea. Linapopigwa na jua la asubuhi mpaka mchana, hewa ndani ya ile bomba inapata moto. Ikipata moto moja kwa moja inaivuta hewa ndani kwenda nje. Humo ndani hutapata harufu hata kidogo. Lakini kingine katika kuongezea, hilo bomba lazima ulipake rangi nyeusi. Nadhani mnafahamu tabia za rangi. Rangi nyeusi inavuta sana joto. Hewa ikianza kupata joto mle ndani inaanza kutoka, lakini ikivuta hewa nyingine ndani. Utaweza mtu mmoja kama akitaka kupata kuwa shahidi zaidi akaingia humu ndani, tutaifunua hii choo namna hii, karibu unaweza ukaingia hapa alafu ukatoa ushuhuda kwamba kulikuwa na harufu. Hii choo tunaitumia jamani, tumezuia choo ile kule, tutumia hapa ili kuwa mashuhuda. Lakini ukipanda pale juu ndio utagundua kwamba aha, kumbe siri iko huko. Kwa location ya ile pale kwamba alikuwa hana choo, sidhani. Asante, twende mbele sasa. Hapa ni bafu la kuogea ambalo mtu anaweza kajenga na lenyewe linajengwa kwa mtindo huo huo. Katika wale ambao wamejifunza, mmoja wapo anaweza kaelezea.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Saidi, mtaalamu wa mambo ya vyoo. Hiki choo, hili bafu ukiliangalia lina system kama ile ya choo kile. Kuna sink na nini, slabu ya juu na slabu ya chini na mfumo wa bati. Mfumo wake ni ule kama ule wa kula kwenye. Sema utofauti wake kidogo, hiki kina system ya maji ya moto na maji ya baridi kwa ajili ya kuogea. Nadhani hebu tuzunguke nyuma ili tuweze kuelezea hii system vizuri inavyofanya kazi. Maana hii system yetu ni kwa ajili ya kupoza maji yetu yawe katika hali ya joto, yaweze kutumika vizuri katika kuogea, ambayo maji yake ya baridi tuna pump kupitia kisima kile. Kisima chetu hicho tutaenda nacho, tutachukua maelezo hapo jinsi tunavyoona nini. Tuna pump hapa, inapanda hapa juu, yanaingia kwenye hicho kitenki chetu. Na hicho kitenki chetu tunakitengeneza hata kwa robo mfuko nadhani hauishi, kwa gharama nafuu kabisa. Yakishatoka hapo tunafungulia hapa na kuja kwenye system hii hapa, hii ya maji ya baridi.
Yakishaingia hapa yanakuja yanatoka kwa kule, kuzunguka kule nyuma kuna system ya maji ya moto inatoa. Ikishatoa kule inaleta hapa. Inaleta hapa. Hii tukifungulia hapa, shika haya maji, mtu mmoja aje kujaribu, utakuta haya moto. Na ukifungulia hii hapa utakuta ya baridi.
Moto. Imechemshwa kule.
Imechemshwa kule juu. Umeona hii ya moto eh?
Ni centigrade 70. 70.
Umeona hii ya moto.
70, hiyo kwenye 70 jua hiyo. 70.
Sasa hii hapa mwingine anaweza akauliza, sasa hii iko peke yake na hii peke yake, tunapataje maji ya kuoga? Sasa tukiingia ndani ndio tunaweza tukapata ule mchanganyiko. Nilisema tuzunguke huko tuje kuelewa vizuri. Ukiangalia hii koki hii ya maji ya moto ambayo ukifungulia peke yake unapata yale maji kaya pale ya moto ambayo unaweza kuungua. Kwa hiyo ukitaka ili balance upate ya moto unayotaka ya wastani wako, unafungulia hizi, unafungulia hii moja inatoa ya moto, inatoa hapa, utakuta inatoa ya moto sana hapa. Kwa hiyo ukifungulia na hii unakuwa umebalance tayari, umeshachanganya maji.
Hapa ndio pazuri leo. Hapa ndio pazuri kweli.
Sasa
Nani hiyo nani?
solar heater.
Hiyo ndio solar heater ambayo
Hita.
Tunatengeneza hapa hapa. Hizo kwa ufupi jamani.
Hapa tunaendaje kabisa na bei yake? Maana nimegundua katika vitu vya
Ndio kisima ambacho kinakwenda mpaka chini. Ni tofauti na hivi visima vya kijembe ambavyo vinachimbwa mtaani kwetu, ambavyo wakati mwingine watoto wetu wametumbukia au hata watu wazima wametumbukia. Lakini hiki ni shimo dogo. Sasa kwa kutumia njia hii unaweza ukaenda mita mpaka 40 kwa siku moja, ambapo ile ya kuchimba kwa kutumia jembe inaweza ikawa wiki au hata akashindwa kumaliza akakimbia kutokana na hali iliyopo. Labda wa demonstrate kidogo tuone, lakini manake ile njia ya mashine imegeuzwa kuona kama kwa mkono utaweza. Kila bomba inavyozidi kuzama, bomba nyingine inaongezwa. Lakini mtajiuliza kwamba je, zile tope ambazo zinachimbwa zinatokea wapi? Kuna mtu ana pump hapa. Tope zinaanza kutoka pale kama mnavyoona, ile ni tope. Nafikiri mmeona. Sasa ni wakati ambao wao wenyewe wanaofanya hiyo kazi wataweza kueleza kwamba wakishafikia mwisho wanafanyaje kwa haraka haraka. Karibuni.
Hapa tukichimba, tukifikia mwisho wa kisima chetu, tunasafisha haya maji mazito kwa ajili ya kupata maji kidogo mepesi, ila sio sana. Baada ya hapo, tuna bomba zetu zile pale za plastiki. Bomba ya chini tumeikatakata humu kwa ajili ya kuingia maji. Kwa ile sehemu ya chini yenye maji tunaweka hii bomba kwa ajili ya kuingiza maji, ila huku juu tuna bomba zinafuata zingine hazijakatwa zenyewe. Baada ya hapo shimo letu lina kipenyo cha inchi 2.5. Kwa hiyo hii bomba ni inchi 2. Kuna nafasi kidogo inabakia pembeni. Kwa hiyo tunatumia mchanga mnene. Mchanga mnene kwa ajili ya kuhakikisha maji yanavyotoka ardhini yanapita kwa hiyo mchanga, yanachujwa, yanapita kwenye hii bomba tunda, ndio yanaingia ndani kwa ajili ya mtu kuweza kufunga. Tunafunga pampu kwa ajili ya matumizi.
Kwa hiyo kwa hatua ndio hivyo mpaka kisima kinakuwa kimekamilika. Ukimaliza uchimbaji wa kisima, unaweza ukafunga pampu yoyote, aidha ya umeme, ya sola au pampu ya mkono. Lakini tunashauri sana pampu ya mkono au ya sola kusudi kuendana na mazingira. Saa hizo za umeme wakati mwingine unaweza kukata umeme bila mawasiliano ukakosa huduma. Pampu ya sola ina pampu hata kwa mwangaza mdogo tu, lakini pampu ya mkono unaweza ukapampu muda wote unapata nafasi.